Asante. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi mchana wa leo na mimi niweze kuchangia hoja iliyoko mezani, mpango wa mwaka 2025/26. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kuweza kupata fursa na nafasi hii ya kuweza kuishauri serikali. Kwanza kabisa, waziri, nikupongeze kwa mpango huu uliouleta hapa tuujadili bungeni, lakini yapo maeneo tunapenda tuishauri serikali, kwa kuwa sisi wabunge tunaishi na watu na tunajua maisha ya watu jinsi wanavyopata tabu, na ninaomba unisikilize sana hapo Mheshimiwa Waziri. Unaweza ukatupeleka sana kwenye mipango ya juu sana ukaacha yale maisha yetu ya kiuhalisia. Mheshimiwa Waziri, lipo swala la maboma kwanza hapa nchini. Nikizungumzia maboma tunaweza tukasema kila mbunge ana kilio huko kijijini. Kwa hiyo kwenye huu mpango naomba lipewe kipaumbele hili swala ili wananchi nguvu walizozifanya zikaweze kuokoka au wanufaike na rasilimali zao ambazo walichanga wao wenyewe kwa kujichangisha. Lakini swala la miundombinu, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nakumbuka 2022/23 tulizungumza hapa bungeni, wewe ukanikubalia kwamba nilete mpango wangu na nikaleta, niliandika barua kwa kuomba kwamba kila halmashauri tuweze kununua vifaa vya ujenzi. Hii shida mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti inatusumbua sana majimboni. Tunajua tumepitisha matilioni kwa ajili ya ujenzi wa barabara, lakini haviji kwa wakati mwafaka. Tukiangalia sasa hivi huu ni mwezi wa 7. Huu ni mwezi sasa wa 11. Tunaelekea mwezi wa 12 kwenye masika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungelikuwa na vifaa kila halmashauri ama kila mkoa kama tulivyoshauri kwenye sekta ya maji, tusingelikuwa tunasubiriana. Sasa hivi mifumo mingi ya kisomi kitapeli, mara NeST haitoki, pesa hazitoki, wakandarasi hawalipwi. Kwa hiyo tunakwama, tunakuwa na mambo mengi lakini utekelezaji ni hewa. Kwa hiyo ninaomba kwa mpango huu 25/26 unikubalie Mheshimiwa Waziri, nitaleta tena mpango wangu wa kutaka kununua vifaa kwa ajili ya ujenzi wa barabara hasa kwenye jimbo langu, kwa sababu tukiwa na vifaa alafu sisi wenyewe ni mafundi wa kutengeneza hivyo vifaa, hakuna shida ya kuweza kutengeneza miundombinu yetu sisi wenyewe. Swala la pili, wakandarasi wanaofanya kazi hasa wa ndani, simu na message ni nyingi sana kila mbunge, wamefanya kazi, serikali bado wanaidai. Ili sasa serikali iweze kusifiwa na kupewa sifa za kweli, ni vyema wakandarasi wa ndani waweze kulipwa kazi walizozifanya hapa nchini. Lakini lipo swala la ajira. Nchi yetu tumebahatika kuwa na wasomi wengi sana. Mheshimiwa Waziri, nimeangalia kwenye mpango wako, sijaona dhamira kubwa ya kuweza kuwasaidia wasomi ambao wamesoma, wana vyeti, wameshaweka vyeti vyao ndani, na kila ajira mkitangaza nafasi kila zikitoka wana apply, lakini mwisho wa siku wanafanya interview hawaajiriwi. Kwa hiyo kwenye mpango huu naomba mjaribu kulipa kipaumbele hili swala ili kusudi watu waweze kuajiriwa, kwa sababu walitumia pesa nyingi kuweza kusomesha watoto wao pamoja na mambo mengine, na wengine walifilisika kabisa wakiwa wanasomesha shule za international na mpaka sasa watoto wao hawana ajira. Lakini lipo swala la watu walioitumikia serikali mafao. Tunao wanajeshi, tunao wazazi wetu ambao wameitumikia serikali, hawalipi mafao yao kwa wakati. Naomba kupitia mpango huu sasa hawa watu wakaweza kupewa kipaumbele. Wengine wapo wamemaliza wana miaka 2, 3, 5, wengine miaka 10, lakini hawajalipwa. Kila siku wanaambiwa nenda ukalete vielelezo hivi, uliajiriwa lini, ulizaliwa wapi, maswali yanakuwa mengi, mwishowe wanaona serikali kama vile imewatelekeza. Lakini ushauri wangu mwingine hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niishauri sana serikali yangu ya awamu ya 6, kwa kuwa sisi ni washauri wakuu wa serikali, hasa tunapopata nafasi kusimama hapa bungeni, mawaziri mtusikilize, pamoja na wataalamu wote ambao mnahusika na kutusikiliza sisi kama wabunge. Ipo shida ambayo hata mwaka jana mimi ilinipata Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye jimbo langu. Watu mvua zilinyesha, nyumba zikaanguka, wapo walioporomokewa na nyumba. Hata juzi hii hali imetokea jimboni kwangu kule Masumbwe, Watu wameumizwa na majumba, lakini kwenye bajeti zetu huwa tunapitisha bajeti ya maafa na huo mfuko huwa unakaa ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini kiukweli kwamba hawa watu hawapati huduma kwa wakati mwafaka, na iomba serikali iweze kuangalia fungu hilo ili waathirika wa mafuriko wanapopata mafuriko, pale mafuriko tu yanapotokea, serikali iweze kuwasaidia watu hawa ili waweze kunufaika na mfuko huu. Lakini jambo jingine ambalo napenda nilishauri hapa kwa siku ya leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, masuala ya askari wetu ambao wanatulinda kila mji hawana nyumba za kuishi kabisa, lakini hata ofisi tunajitahidi sisi kama wananchi kuweza kuwawekea makao ili waweze kuendelea kufanya kazi zao za kipolisi. Naomba kwenye mpango huu wa 25 26 ili swala na lenyewe liweze kupewa kipaumbele.